Ni habari nzuri na njema kabisa kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba, na hii ni kuhusiana na mshambuliaji wao ambaye mwanzo kabisa wa ligi mpaka pale ambapo yeye alipolazimika kukaa nje alikuwa akiwafurahisha mashabiki wa klabu ya Simba katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika michezo ya klabu bingwa katika bara la Afrika. Hapa nazungumza kuhusiana na Moses Phiri. Unaambiwa kwamba sasa bwana yale maumivu na majeraha ambayo aliyapata katika moja ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara yamekwisha kuanza kutibika na sasa ameanza kurejea katika hali nzuri na tayari ameonekana akifanya mazoezi. Yote kwa yote ni kwa ajili ya kurejea tena katika kikosi na kwa ajili ya kuongeza nguvu zaidi ili kuimarisha safu ya ulinzi katika klabu ya Simba. Itakumbukwa klabu ya Simba kwa sasa wako Dubai huko wakiendelea kujifua, wakifanya mazoezi, lakini pia kukitajwa kwamba watakipiga na klabu ya CSKA Moscow ya taifa la Urusi na klabu nyingine huko wakiwa Dubai. Sasa mazoezi yanaendelea na Phiri naye naona anarejea, lakini pia wakati huo, kwa mujibu wa kocha wa klabu ya Simba wa sasa Robertinho, yeye anasema kwamba Kibu Dennis naye tayari gari limeanza kuwaka. Sasa unaweza ukavuta picha tu hapo hapa Phiri, Kibu amewaka, kule kuna Saido Ntibazonkiza naye yupo, John Bocco gari limewaka. Itakuwaje safu ya ushambuliaji? Lakini pia tunasubiri washambuliaji wengine wapya ambao klabu ya Simba imelenga kuwaongeza katika dirisha hili dogo la usajili kabla halijafungwa. Unaitazama wapi Simba sasa kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa? Tupe mtazamo wako hapo chini na sisi pia utatufikia na tutasoma komenti yako.